Karibu Mkulima Smart Initiatives, karibuni sana Dodoma. Hii ni Mwalavila Farm na tuko hapa kwa ajili ya kufanya farming za vitu mbalimbali, lakini pia upande mwingine tuna vitu kama ornaments department ambayo inahusika na vitu mbalimbali vikiwa vina kama kimapambo na kwa ajili ya refreshment zaidi. Hapa ni Mwalavila Farm na tuna utaratibu wa namna structure ya banda linavyokuwa au linavyotakiwa kuwa, ni muonekano wake na vile ambavyo miundombinu yake imeweza kuwekwa au kujengwa. Tuna hii sehemu ambayo unaiona hapa sasa hivi, hii sehemu ambayo tunasema ni swimming pool. Ziko faida mbalimbali za kuwepo kwa swimming pool. Lakini pia unavyoona sasa hivi haya ni maji ambayo yamewekwa makusudi kwa ajili ya anavyojisikia mnyama kama kuna hali ya joto. Je, Dodoma kama ulivyoona na mara pengine popote pana majira ya joto na majira ya baridi. Lakini mnyama huyu pia kwa sifa zake ana wingi pia mafuta. Kwa kuna wakati anahitaji mwili wake kuupoza kama ni cooling system. Kwa tumeweka haya maji, huu mfumo wa maji hapa ili iwe rahisi yeye akijisikia aweze kuhama huko alipo kuja upande wa swimming pool. Kwa akija huko anaogelea, mwili wako unapata kuwa kwenye hali ambayo ni nzuri zaidi. Lakini pia pamoja na mambo yote, pia kwenye usafi wake wa mwili ni moja ya sehemu ambayo anaweza akajisafisha vizuri zaidi. Lakini pia kwa namna ambayo mazingira kumweka akawa anayafurahia, hii cooling system ambayo ni tunasema ni swimming pool inamrahisisha yeye kuwa kuenjoy zaidi kwenye mazingira yake. Unajua kwa nature huyu mnyama pia ni mnyama ambaye anapenda kugusagusa sana mazingira yake, aidha kuyachimba chimba. Lakini ukimwekea mazingira kama haya anapunguza ule utukutu wa kuchimba tofali na kuweza kuweka mazingira kuwa maharibifu. Kwa hiyo ni kama sehemu yake ya kuweza kuenjoy zaidi. Kwa hiyo hii ni moja ya faida ya swimming pool ambayo inamsaidia mnyama pia kwenye ukuaji wake na maisha yake mazuri kuyafurahia na ukuaji wake ukaenda vizuri, kwa sababu mazingira yake anakuwa ana enjoy. Pamoja na yote pia kuna matumizi ya hizo landa pumba na zile zamsaidia pia yeye kuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kuwa na wakati mzuri bandani. Unavyoona hizi pumba zimeenda kitaalamu kwamba akiwa nazo hizi cooling system yake inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia kwa sababu ana nature ya kuchimba chimba, akishachimba chimba eneo lake la kuweza kuishi au kukaa au kulala lazima ifukue kidogo kwa ajili ya kucontrol mazingira ya baridi. Kwa ni moja ya faida kubwa ya cooling system ambayo inaendana na pumba, structure ya banda yenyewe, lakini pia pamoja na miundombinu ya swimming pool kama unavyoiona hivi. Lakini pia unavyoona huku kuna tumeweka nyavu. Nyavu pia kwa ajili ya kupitisha upepo wake iwe rahisi kuingia bandani. Kwa namna unavyoona kama nyavu hiyo haizuii upepo, ila hapo tunazuia kwenye nyavu tunazuia tu wadudu waharibifu, ndege ambao wanaweza kuleta magonjwa kwa mnyama mwenyewe ndani. Kumbuka moja ya ugonjwa mkubwa wa nguruwe ni homa ya nguruwe. Sasa homa ya nguruwe tunaweza control kwamba labda ndege kama kunguru asiweze kuingia naye kuleta mifupa ambayo ikawa na ugonjwa wa homa ya nguruwe. Kwa moja kwa moja ni kwamba hiyo ni faida kubwa sana ya kuweza kuwa na banda ambalo lina structure ambayo inaeleweka kwa ajili ya kuweka mazingira yeye ukuaji wake usio wa mashaka zaidi. Huyu ni nguruwe aina ya Pietrain, kifupi tunaita PT. Ana hiyo sifa ingawa kidogo kuna sio pia PT, lakini pia kuna vinasaba vidogo vya Landrace na Large White, lakini vilivyotawala vina vikubwa ni Pietrain ambao ni PT ambayo ana asili pia ya Ufaransa. Kwa karibuni sana muweze kujifunza ujuzi mbalimbali, kwa sababu tunaamini kwenye ujuzi pia ukiwa na taarifa mbalimbali ni rahisi kufanya jambo lako likaenda vizuri. Bila taarifa na bila ujuzi hakuna jambo ambalo linaweza likaenda vizuri zaidi. Kwa karibuni sana Mwalavila Farm na wakaribisheni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.